Ndio. Ndugu mteja wa TzSpy TV, karibu tena kwenye TV yako pendwa, na hii ni asubuhi nyingine ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2014, na wasomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Naanza na gazeti la Risasi, kurasa yake ya mbele kabisa, vichwa vya habari vinasema kwamba huko Madale mchepuko abwagia mtoto Zari. Kama unavyoona hapo mtoto wa mchepuko akiwa na ndugu wa Zari kikaoni. Babusea na Papikocha kutinga Ikulu. Ratiba yatolewa mikoa watakayotembea yatajwa. Hii ni kurasa ya mbele kabisa ya gazeti letu la Risasi. Tunaenda katika kurasa ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Risasi, inasema kwamba Hamisa Mobetto anasa mtegoni. 2017 ni full vicheko vilio kwa Hawa. Tumwombee mke wa Kingunge alazwa Muhimbili kwa muda mrefu, mwanaye amezungumzia. Hii ni gazeti letu la Risasi. Tukiachana nalo, tukishika gazeti la Habari Leo. Habari Leo na lenyewe vichwa vya habari vinasema kwamba wanaopigwa na wake zao waongezeka na kufika 50. Ole wao watakaopandisha nauli Krismasi mwaka mpya. Chadema yajitosa Singida Kaskazini. Bodi ya Ngorongoro yatumbuliwa. Kama unavyoona hapa, hili gazeti letu kurasa ya kwanza kabisa, gazeti la Habari Leo bado linasema kwamba EALA yachagua spika aapishwa, wasomi na wanasiasa waichambua CCM, Simba na Yanga katika vita ya Krismasi. Hii ni kurasa ya mbele kabisa ya gazeti letu la Habari Leo. Tukienda katika kurasa ya nyuma kabisa gazeti letu la Habari Leo inasema kwamba Sanchez na Ronaldo wanogesha El Capo. Hamisa ala sahani moja na Zari. Simba na Yanga katika vita ya Krismasi. KVZ ya banwa ligi kuu Zanzibar. Hii ni kurasa ya mwisho kabisa ya Habari Leo. Tunakamata gazeti letu la Mtanzania. Gazeti letu la Mtanzania linasema kwamba baba adaiwa kuwabaka wanaye wanne. Wayne Rooney amesema Manchester United hakuna kitu. Chadema ya mkana mgombea ubunge ni baada ya tume ya uchaguzi kumteua. Mtulia aitamani tena Kinondoni. Nabii Mwingira anasema siko tayari kupima DNA. Kimbisa abwagwa uspika EALA. Hii ni kurasa yetu ya mbele ya gazeti letu la Mtanzania. Tukienda moja moja katika kurasa ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Mtanzania pia linasema kwamba Belle 9 afunga ndoa kimya kimya. TAKUKURU kuwahoji viongozi wa Simba FC. Kama unavyoona hapa, tumemaliza gazeti letu la Mtanzania, tunashika gazeti la Nipashe katika kurasa yake ya mbele kabisa inasema kwamba kumradhi Kongola na Lugwisha NEMC. Mbowe afichua ya wabunge madiwani kuhama Chadema. Vyuma kukaza kunavyotesa wenye mikopo. Magari, viwanja, majengo bwerere vyazidi kupigwa mnada kwa bei poa. JK anena. Wachumi wazungumzia hali. Kitimtimu cha usafiri wa mabasi mikoani. Walivyonaswa na zigo la viroba kuelekea Krismasi. OMGOG atishiwa deni Simba. Omoji ajitwisha deni Simba. Hii ni gazeti letu la Nipashe kurasa ya kwanza kabisa. Kurasa ya mwisho kabisa inasema kwamba Omoji sasa ajitwisha deni Simba.
Asema ulichokifanya ni ngozi na paswa. Tambwe aonya mabeki ligi kuu. Tukitoka hilo gazeti tukienda gazeti letu la Mwananchi kurasa ya mbele kabisa, na yenyewe inasema kwamba Ramaphosa anavyosubiriwa kuifumua ANC, mahakama yaizuia bodi ya wadhamini CAF ni ile iliyoteuliwa na Lipumba. Wataalamu wa sayansi na siasa wa uchambua mkutano mkuu wa CCM. Mteule wa rais na wenzake wawili korotini kwa rushwa. Kuwa komba wapinzani kunatupeleka wapi? Mrudisheni Azori siku 30 hajaonekana, serikali kuichukua Airtel. Ni katika gazeti letu la Mwananchi kurasa ya mbele kabisa, kurasa yetu ya nyuma kabisa inasema kwamba Mavugo kurudi Simba yafunguka. Soka imechezewa mahakamani 2017. Hii ni gazeti letu la Mwananchi kurasa ya mwisho kabisa. Tukimalizana nayo hapo, tunashika gazeti letu la Champion. Ndiyo gazeti letu la Champion linasema kwamba Okwi arejea Simba, atupwa nje. Siri imefichuka, kumbe Simba ilimpeleka Kwasi Lipuli. Wakala wake amkia TFF afanya kikao masaa 3. Simba yamzuia kwenda polisi. Vigogo Iringa mambo mazito. Mavugo atua afanya kikao na Simba da. Dakika 20 za mastraika mpya Yanga ni hatari. Lwandamina alia kumkosa striker Mzambia. Hii ni kurasa ya mbele kabisa ya gazeti letu la Champion. Tukienda kumalizia katika kurasa yetu ya nyuma kabisa ya gazeti letu la Champion, nasema kwamba Rooney aibeba tena Everton. Vigogo wapewa ratiba ngumu England. Sanchez agoma kwenda China. Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni hivi ndio vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Ili kuwa kwanza kuvisikiliza na kuviona kama unavyoona hapa, ndugu mtazamaji, na kupata stori za zilizokiki sana mitandaoni, stori za kisiasa, za jamii na stori za mastaa. Ili wa kwanza kuzipata, bonyeza kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, au kama ni kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.